Ile nyumba. Na wakati anachukua zile hela, anasema nitakupa na wewe hela. Alipochukua tu wakaingia ndani na mke wake. Sasa mke wangu amegoma. Aliahidi kulipa shilingi 50,000. Na mimi naona 50. Alafu wale yani sina habari kwamba watanipa hela. Wamemaliza ile biashara, wameandikishana, wakasema hey, uko wapi? Nikasema niko hapa stendi, sogea hapa. Wakasema njoo. Ile nashuka tu pale, nashangaa wanipa 250,000. Wewe nilisema hizi hela za mashetani, wanaposema hela za mashetani, unajua shetani anaweza akakuletea mawazo, fikra mbovu. Yaani usiamini kila kitu ni Freemason. Katika maisha yako muamini Mungu. Mjue Mungu katika maisha yako, usikiri udhaifu, usikiri shetani kuliko Mungu. Siku zote mkiri Mungu kwamba chochote kinachokuja Mungu amekuletea kwa wakati huo, ila zaidi omba. Bwana Yesu asifiwe. Omba. Unaweza kukutana na watu pengine ni majitu.